Asante kuangalia Wafupi Media. Ili uwe wa kwanza habari zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele.
Wiki hii ya Mwananchi imesheheni matukio mbalimbali ya kusisimua sana. Naomba nipitie au nianze kwanza na hawa washereheshaji wetu hapa kwa siku ya leo. Ngoja niwaite wao kwanza bwana. Maana mimi mmenisikia kwa muda mrefu sana. Kaka yangu Zembwela, kwa heshima naomba nikukaribishe hapa mbele bwana. Ndani ya wiki hii na siku yenyewe tarehe 6 tukupigie makofi mengi sana, tunajua kabisa umahiri wako mkuu. Naomba nikukabidhi jukwaa hii.
Shukrani sana. Bwana, mimi nitawasalimia tu awali. Meza kuu itifaki imezingatiwa, wanahabari wote kwa ujumla. Nina mengi sana rohoni, lakini kwa kawaida kule jeshini huwa tunatangulizaga askari wa miguu, sisi wa mizinga tunakuja nyuma. Kitenge njoo. Anza hapa.
Ndio. E bana, ndugu waandishi wa habari, kwa niaba ya mwenzangu Zembwela, sisi tumepewa jukumu kubwa la kuinogesha siku ile ya wananchi.
Subiri. Tuna askari mwingine wa miguu anatakiwa aanze. Tunaenda kwa mipangilio chumvi.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Tunaenda kwa mipangilio. Huyu ni Mkongo aliyezaliwa Tabora eh?
Ndio.
Mbona nichapishia? Achele kuuliza visa. Shaulizwa sana, sasa wewe unataka kukandamizia au usifanye hivyo.
Kabisa.
Yeah.
Ndio.
Umeniita?
Ndio hivyo, mnogeshaji wewe.
Ah. Mimi niwaambie tu kwamba tumejipanga na tuko vizuri. Labda sina sababu ya kusema sana, labda niwaambie tu kwamba ile energy iliyotumika mwaka jana ilikuwa ni 30%. Sasa ya mwaka huu inaweza ikavuka 30 ikawa 50. Sasa kama ile ya 30 uliiona ilikuwa vile, hiyo ya 50 itakuwaje? Yeah, ndio hicho tu. Unasemaje?
E bana, umemsikia hapa Misi Dakota, mmoja ya wanogeshaji hawa siku hiyo ya Jumamosi, siku ya wananchi. Kwa hiyo sisi watatu tumejipanga vizuri kabisa.
Mara kadhaa wamekuwa wana wasiwasi, Zembwela Majimaji ya Songea au Moro United. Majibu yanakuwa wazi kila wakati ninapoitwa katika hili jukwaa. Nyeupe ni nyeupe, mimi niko wazi kama vazi la Kaaba. Tukutane vizuri sana pale uwanjani. Na hii niwaambieni tu, siku zote, siku zote. Dakota amewaambia kwamba ilitumika 30% eh? Mwaka jana nilikuwa niko safari, nilikuwa niko nje, nilikuwa nina donge kweli kweli, kwa sababu nilikuwa naiona ile timu kama ningeongezeka pale sijui mngekuwaje. Kwa mara ya kwanza nafikiri mlimuona Kitenge akikata kiuno, ni jambo ambalo halijatokea. Dakota alikuwa anajitahidi kumuongoza huyu ndugu yangu kama mimi, maji ya gogo sisi hatuogi. Sasa niwaambie wana Yanga wasitie shaka na wala wasiwe na punje ya wasiwasi wowote. Watembee kifua mbele kama wamepigwa ngumi ya mgongo. Waujaze ule uwanja kama ambavyo ilivyokuwa ada. Nakumbuka mara ya kwanza tunafanya hivi watatu ndio tulizalisha lile neno la mwananchi Dakota lile. Sasa safari hii nafikiri litakuwa zaidi ya vile. Rafiki yetu alikuwa analitia kidogo kigumizi, ile inaendelea tu vile vile. Wananchi!
Beauty, beauty. Asante sana.
Asante sana, naona mambo yatakuwa moto kabisa yani. Tumeongeza pilipili sio? Embe chukuchuku naye rangi yake mnaijua, si ndio? Inaweza kaa ikapendeza pale, si ndio? Haya, sasa naomba ni waelekeze kwenye ratiba yetu ya wiki, matukio mbalimbali. Tumeanza leo Jumatatu na uzinduzi huu wa wiki hii kuwatambua wasanii, washereheshaji, na vile vile katika maelezo yetu tumeelezea kuna watu mashuhuri ambao wanaingia ndani ya nchi, timu shindani ambayo tutapambana nayo, mabingwa wenzetu Vipers, Na leo pia tutaanza kutembelea vyombo vya habari. Nembo yetu mnaiona hapa kwa ukubwa, kwa udogo, labda mnaweza kuangalia bango zote kupitia social media zetu, vyombo vyetu vya kijamii. Tutazindua nembo hii rasmi kwenu, mtaweza kuiona. Nadhani mmeona katika siku hizi mbili tatu tunavyowasiliana, basi kila mmoja ataweza kuinyakua pale akaiweka kwenye status yake, story zake, tukaieneza nchi nzima. Nchi hii ikawa njano na kijani kikamilifu, ikawa beauty beauty huko. Siku ya Jumanne ndio siku muhimu sana kwetu, ambapo ndio tutazingatia utoaji kwa jamii. Tuna shule jirani ya makao makuu pale Jangwani, nayo inaitwa hivyo hivyo Jangwani, shule ya sekondari ya wasichana. Tutakuwa tuko pale kuweza kutoa mahitaji maalum kwa ajili ya kwanza shule, ambapo kama ambavyo tunafahamu kwamba marathon hii, walkathon hii tunatembea pia kutokana na umri wako na uwezo wako, haswa mimi ambaye nitatembea na kitambi changu hiki mpaka Jangwani kuanzia saa 11 jioni. Tumepiga uzi mkali, tuko na mabango yetu pale, tunaonyesha nguvu yetu kama wananchi. Tunatembea hadi Jangwani, na hii itakuwa ni ishara yetu kwa mara nyingine tena wananchi kuweza kujitolea katika jamii kwa jambo ambalo mnaelekea nyinyi katika marathon kuu ya benki ya CRDB. Kwa hiyo sisi tunachochea kuelekea kwenye hiyo sikukuu. Naomba sana wananchi tuwasisitize saa 11 jioni na mapema hata zaidi tuwe katika makao makuu, alafu tuwaongoze wana CRDB kuja mpaka kwenye makao yetu makuu pale Jangwani. Karibuni sana, na nadhani mtapazoea na tutaendelea kuwa pamoja. Haya, patakuwa nyumbani. Asante, nimeisikia hiyo. SportPesa tumesikia ratiba yao ya Alhamisi, ambapo kwa mara nyingine tena ni uchangiaji wa damu. Ni wanaume, mwakilishi wote amekuja. Yes, karibu sana, jiunge nasi hapa. Ah, Richie mwenyewe from Bongo Flava FC. Hatujaomba mechi bwana, tucheze na under 21 eh? Safi kabisa. Sir J, makofi makofi mengi sana kwake Sir J. Tunathamini sana mchango wako kwenye club hii, hongera. Chidi Benz yupo, mzee wa Ilala hayupo? Yupo na sisi lakini haina shaka kabisa. Mr. Blue, Mr. Blue itabidi aimbe wimbo green and yellow, sio blue tena, kwa sababu ukichanganya hizo rangi zote lazima unapata njano. Ndio sayansi ilivyo. Haya, Stamina. Stamina naomba nimtambue, naye yupo. Madi, umesikia hiyo au vipi eh? Madi, umekuja peke yako? Huyo mwana wa nani hapo? Mlete, mlete. Unaona mwenyewe amekuja. Mbebe basi tafadhali. Mbebe, safi kabisa yani kabisa. Alafu ungemtundika uzi huo sasa. Si ndio? Hata kama inakuwa kama gauni vile, si ndio eh? Jamani tupige makofi mengi sana. Ona familia sasa. Usiniambie anaipenda Yanga, si ndio eh? Hakuna namna. Unamwona mwenyewe ameitikia eh? Safi kabisa. Yanga oye! Safi kabisa yani. Tuna wengine wengi. Ah, Msaga Sumu yupo hapa. Msaga Sumu. Makofi, makofi, makofi mengi sana. Kiongozi karibu sana, karibu sana. Eh bwana, kama hukuwahi kucheza mpira zamani nitashangaa sana. Yaani bodi limekaa kabisa kama striker fulani hivi, Torera fulani. Haya jamani. Mimi Mars tupo naye hapa ndani ya ukumbi. Alright, sawa sawa kabisa. Naomba nimtangaze basi. Mario. Naomba tupige makofi mengi sana. Mmoja kati ya wasanii wetu ambaye naye atashiriki na sisi na tutaendelea kutangaza list hii. Haya, naomba nitoe nafasi basi ya hype kidogo kwanza Chobis Twins, afu tunapeana nafasi tunarudi kwenye viti vyetu au vipi? Karibuni sana. Sasa sijui huwa mnazungumza pamoja, mic iko moja.
Asante. Bana, mambo vipi? Nisiseme sana. Balaa lote tutaliona ile siku ya wananchi pale. Tujae kama wote.